Na mzozo maisha oh. Wengine wanalia ajili ya maisha, kuna wengine wanalia ajili ya mapenzi, kuna wengine wanalia ajili ya kazi zao, wengine wanateseka, wamekimbiwa na ndoa zao. Oh, maisha haya kumbe ni mzozo jamani, nalia kumbe ni mzozo. Ukatili ulopitiliza kwenye maisha ni mzozo. Ndoa zinalegalega hazina mwongozo ni mzozo.
Amka, badilisha pozi.
Yaani wajinga kubwa, mnaamka asubuhi badala mfanye mwende shamba mkalime, nyinyi mnakaa mnacheza cheza, mnajipiga piga simu tu, mnajipiga picha.
Amna baba, tulikuwa tunapiga picha moja tuende shambani.
Ni kama wewe tungunyenye, wewe ndio akili hamna kabisa wewe.
Baba tusamee baba. Baba.
Utafutaji umekuwa mgumu sana, ni mzozo. Heshima kwa wazazi zinapungua, kwa nini?
Mwenyekiti, ndugu yangu, mimi nimekuja hapa tujadilishane hili swala. Popo amezidi sana hapa kijijini.
Ndio.
Kila ninakotembea nasikia habari zake.
Ndio.
Kila ninakotembea nasikia habari zake. Yaani kwanza ana madeni, ana madeni, ana madeni kila kona. Kila tunapopita ndio habari zake. Kila ninapopita ndio habari zake.
Bwana, mbona anasumbua sana?
Yaani hapa amechukua mahindi nasikia debe hizo.
Tatu.
Debe tatu kwa Mama Shida. Mama Shida kila siku anakuja kunilalamikia. Akaniambia Popo mimi namdai. Kila nikimfuata ananitolea ukali. Kila nikimfuata ananitolea ukali, naombeni mnisaidie. Umeona eh? Kwa mimi nimeona hivi. Nilimwambia nikamwambia ngoja nije niende kwa mwenyekiti tukamjadili huyu mtu. Ili tumuite, tumweke chini tumwambie alipe madeni ya watu jamani. Hivi mbona anakuwa hivyo? Eh?
Huyu bwana shida hata mimi sielewi kwa sababu hata mimi nimekutana na watu wanalalamika bwana mahindi hiyo hali akikopa mahindi harudishi hela. Akikopa mahindi yani jumla. Kwa hiyo mpaka leo wanalalamika sana. Sasa huyu mtu inataka tumuite aje hapa.
Kwa kweli atueleze tu na madeni ya watu alipe.
Alipe awe huru.
Eh? Awe huru. Kwa nini anaishi hivyo anakuwa hana amani katika kijiji hichi?
Sasa tunamuitaje? Tunamwandikia barua au tunatuma mgambo?
Anatakiwa atume mgambo.
Aende akamchukue.
Eh, akachukuliwe na mgambo aletwe hapa.
Amlete hapa.
Kwa sababu ni mshtakiwa.
Eh, sawa.
Watu wanahangaika naye sana.
Sana, hata mimi naona sana.
Eh?
Hata mimi napata mashtaka mengi sana.
Na mimi ndio nilikuwa nawaza
Inaonekana kwamba sisi hatufanyi kazi. Kila mashtaka yanapokuja hawaoni kinachotekelezeka, si ndio?
Kabisa.
Sasa ili aone kwamba tunafanya kazi lazima aje hapa tumwajibishe hapa.
Mwenyekiti.
Wale watu wapate haki yao sasa.
Sawa kabisa.
Maana inaonekana kama sisi hatufanyi kazi.
Kwa kweli, kwa sababu wewe mwenyekiti atakuwa na watu wanakulaumu.
Kwa sababu mtu kama anaiba.
Oh, maisha haya kumbe ni mzozo jamani, nalia kumbe.
Regina. Unajua kwa mbali sikuzani kama ni wewe. Baba ujambo. Unaenda wapi?
Shule.
Shule ndo wanaendaga hivi? Eleni cheni ndo unaenda shule? Hivi wewe ni mwanafunzi ambaye unajielewa kwamba mimi ni mwanafunzi au kuna mwanafunzi gani mwingine ambaye unamuona anakuja hivyo? Hata kama leo basi Jumamosi ndio uvae vile. Mbona umeanza kuwa na tabia mbaya sana wewe? Eh? Sio mtaani, sio shuleni, yani umeshakuwa yani ueleweki yani kabisa. Yani huna hadhi ya kuwa hata mwanafunzi. Ona, yani mbona ujihurumii, umri wako bado mdogo, unakimbilia kwenda wapi? Alafu kuna jambo moja ambalo mimi sijalipenda sana. Hivi unakimbilia kwenda wapi? Eti Regina, unakimbilia kwenda wapi? Wewe elimu bado inakuhitaji. Eh? Mahusiano utayakuta tu.
Bado mdogo unajihusisha na mahusiano. Unakimbilia wapi wewe? Bado umri wako mdogo sana. Sasa nakwambiaje, leo hakuna shule. Kwenda nyumbani. Check, hata kujutia juti, hata msamaha ombi. Yaani ndo kwanza kamefly. Yaani huyu elimu haithamini huyu mtoto huyu, na haki ya Mungu akitoboa huyu shule huyu. Hakuna bwana. Hai.
Hakuna nidhamu katika maisha, kila kitu mizozo, hakuna jema. Ukienda kutafuta mali na kutana mizozo. Ndoa za sasa zimekuwa mizozo, unayempenda akipotea inakuwa mizozo. Hata wanandoa wakiwa ndani hakuna maelewano.
Naweza kutupumzikia kidogo. Mimi nimechoka.
Sasa turudi tu nyumbani.
Hamna, huyu baba atatuua.
Wewe bado kuja mzoe mzee popo.
Kwali mimi siwezi kumzoea baba. Hai mzee Popo mkali. Yaani tule kwanza matunda hivi.
Nikwambie kwa maisha haya jamani, mbona tutakoma mwaka huu.
We, mzee Popo atatuua. Mimi nakwambia dada, wewe si unavumilia, mimi naondoka. Haki ya Mungu mimi nahama.
Hivi kwani bado hujamzoea babako?
Utamzoea kwa ile mapanga. Kila siku tunapigwa kaa ng'ombe. Hapana. Mimi siwezi.
Sasa kwa unataka kusema nini wewe?
Mimi dada, mimi nataka nitoroke. Mimi na mpango wa kutoroka, mimi nakwambia. Tutoroke dadangu.
Nani atoroke? Wewe nenda kama unaenda wapi?
Naenda mjini.
Mjini tena. Kufanya nini wewe mjini?
Heshima kwa wazazi zinapungua kwa nini?
Hodi.
Karibu.
Za saizi.
Salama, karibu kiti.
Hapo bwana kwema lakini.
Sasa masuala ya kwema na kusudiwe karibu kae. Sasa masuala ya kwema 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 ni ya kweli. Ya nini?
We soma.
Kaa sasa, mbona tunasimamiana bwana?
Ah, kukaa kwani kuna shida? Nitakaa.
Yaani huyu mwenyekiti huyu bado ananengeneka huyu. Si ndio? Ina maana hivi nyinyi pale nikaulize pale ofisini kwenu mkikosa kakazi kokote pale mnataka mtafute tafute tu vikesi ili mpate hela, si ndio?
Kwanza sikiliza. Unaongea na chombo cha dola. Serikali. Sawa sawa.
Aha. Chombo cha dola. Dola Marekani, dola ya wapi?
Sasa sikiliza mzee, nikwambie. Mimi nimekuja kukufata na barua ndo hii hapa. Twende kwa mwenyekiti, mguu wako mguu wangu. Yaani mguu mosi mguu pili. Kwanza uwe na heshima na nidhamu. Hapa unaongea na chombo cha dola.
Chombo cha dola mgambo. Mjeshi.
Mimi sio kazi ndogo kukabidhiwa hichi kijiji, mimi ni mwanajeshi.
Mjeda. Wewe mwanajeshi kweli wewe. Unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Sasa sikiliza.
Ah.
Tunaenda hatuendi?
Hatuendi.
Sawa. Sasa tunaenda hatuendi?
Ushauri tu kwa wema na uzuri, ondoka nenda. Mimi na shughuli zangu hapa na safari yangu naondoka. Kwa hiyo nakuomba wewe nenda.
Sasa Wewe si haujawahi kuniona? Tunaenda hatuendi? Wewe unataka tuonyeshane ungunguli. Bwana, tunaenda hatuendi?
Tena hivi ukiona jicho moja linalia lingine linatakiwa ujitafakari sana.
Ah, we.
Hiyo misemo yako sisi tumeshaizoea. Kila siku unasema huko mtaani. Sasa mimi nimekuja na jambo hilo hilo moja. Twende kwa mwenyekiti.
Na ndio maana nashangaa sana. Mtu utamkuta anaenda chooni anagonga hodi, alafu anapotoka aji, manake ni sasa nikuoneshe umuhimu wa tako moja likiota jipu.
Sawa.
Pumbavu kama wewe.
Subiri, subiri, ngoja, ngoja, subiri.
Nitakupasua mimi pumbavu mkubwa. Toka.
Subiri. Haya ni mambo, subiri, mambo ya kuongea haya ndugu yangu.
Nimekwambia ondoka. Nimekwambia hivi uondoke.
Haya ni mambo tu ya kuongea ndugu yangu. Hebu subiri. Kwanza tunatoka mimi mwenzako sina ngumi, sijui ngumi.
Takuja nikuue asubuhi wewe uje uniletee kesi mwanalamu mkubwa wewe.
Mimi najua tu bwana.
Ondoka.
Sawa sawa sawa, haina shida. Sema ni masuala tu ya kuongea haya, tunarudi tunaongea tu yanakuwa yanaisha.
Ongea na nani hapa? Mshika libalo lako pumbavu mkubwa wewe.
Sawa sawa, lakini
Nakamwambia mwenyekiti wako wewe. Anengeneke hivyo hivyo, amekalia kala moto. Nitakupasua mimi mjinga mkubwa wewe.
hakuna. Hatujasema tupigane. Hatujasema tupigane.
Yaani nyinyi mmekaa kijiji kizima mnanijadili, mkiona mimi hapa nakula, nimefuga mabata hapa, nime nini na nenepea na watoto wangu, mmeona nongwa sana, nongwa sana.
Sasa
Tumfate wewe kunifuata mgambo mwenyewe hata hujashiba wewe.
sikiliza, sikiliza. Haya mambo tunaongea tu taratibu.
Unaongea nini pumbavu mkubwa?
Tunaongea tu taratibu mzee wangu, mzee.
Unaongea na pumbavu. Ah, toka la pumbavu.
Tunaongea.
Oh, maisha haya kumbe ni mzozo. Jamani, nalia kumbe ni mzozo. Ukatili ulopitiliza kwenye maisha ni mzozo. Ndoa zinalegalega hazina mwongozo ni mzozo. Utafutaji umekuwa mgumu sana ni mzozo. Heshima kwa wazazi zinapungua kwa nini?
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.